Wanaenda kukabiliana na Mbeya City ambao hawana cha kupoteza kwa upande wao, kwa sababu hii ni ligi kuu ya NBC Tanzania Bara. Walikuwa championship, wamepanda kurudi tena ligi kuu.
Kwanza kama ulivyosema ndugu mtangazaji, tunaonyesha mchezo wa ligi kuu, ligi ya NBC Tanzania Bara ni mchezo wa pili kwa Yanga Afrika. Na imani kama ulivyosema mchezo utakuwa mgumu kwa sababu Mbeya City katika timu ambazo tukienda Mbeya ndio timu ambazo zinatusumbua sana katika mchezo wa ligi kuu. Ila nina imani Yanga ibaki kuwa timu kubwa, tutahakikisha tunapambana tupate alama tatu. Lakini hatakuwa alama tatu rahisi, sababu Mbeya City wamejipanga na imani na mwalimu mzuri. Mechi itakuwa ngumu, lakini mwisho wa siku Yanga Afrika itaibuka na ushindi.
Timu inaonekana inasuasua na kwenye kusuasua kwake kupata matokeo, yani linachezwa pila potelea mbali, lakini timu ipate matokeo.
Binafsi hilo ni lenu ambalo mnalizungumza kama waandishi, baadhi ya wachambuzi. Mimi kwangu mimi mwalimu ashasema kwamba akili yake, nguvu zake kisha Yanga kuipeleka nchi ya ahadi. Tupate tulipokwama yeye aje kutukwapua. Lakini nadhani kila mtu ana maoni yake. Hayo maoni yenu au maoni yao. Mimi nina imani mwalimu ni mzuri na bado hajakosea sana, kwa sababu kucheza timu vizuri kipindi kimoja, kipindi kingine kucheza vizuri ni vitu vya kawaida kwenye mpira. Kama alivyosema, yeye anacheza mchezo mzuri na tutafanya matokeo. Nina imani ndani ya mechi tano Yanga Afrika itafunguka, kila mmoja atajihisi vile anavyojisikia kwenye Yanga.
Tumezoea mlikuwa wakali wa Mzinga, mara kwa mara uwaga mnasafiri na Yanga, lakini safari hii hamjasafiri na muko, lakini kuiunga mkono Yanga.
Mimi nashukuru sana kwa swali zuri kutoka wakali Mzinga kutoka kusafiri. Unajua, asikwambie mtu, sisi wakali wa Mzinga tuna taratibu yetu ambayo tumejiwekea. Sisi wakali wa Mzinga kwa tunainuka tawi lote kwa pamoja. Na ndio maana tukasema tumetoka kwenye mambo mengi sana kwa wakati huu. Tumetoka kulipia kadi, tumefanya sherehe za ubingwa. Yaani unakuta tulikuwa ratiba kiufupi ilitubana, lakini na imani tumekosa kwenda Mbeya, lakini baada hapo kila tapopo Yanga wakali wa Mzinga atakuwepo. Kubwa ambayo tulikuwa tunalipambania kwanza hakikisha tawi letu wanachama tunawavuta katika malengo ya kulipia kadi. Tunashukuru Mwenyezi Mungu ametuitika vizuri na kadi wamelipa na endelea kulipa, lakini na imani tukimaliza mchezo wa Mbeya itakuwa safari Yanga tawi la wakali wa Mzinga litakwenda. Sasa twende kama sisi tunakwenda kama tawi, na ndio maana sisi tukutana tawi letu tunakwenda wanachama ambao wote wa wakali wa Mzinga, kwa sababu safari zetu tunazipanga kuanzia chini mpaka tunafikia juu, kila mwanachama anasafiri kwenda kuisupport Yanga.
So leo ni mchezo mgumu sana kwa Yanga kwa sababu wapo ugenini. Ukitoa mchezo wa kwanza ambao walicheza na Pamba Jiji, walikuwa uwanja wa Benjamin Mkapa. Ugumu huu unasababishwa na Mbeya City hataki kurudi tena kwenda kuyaonja machungu ya kule championship.
Kama nilivyokuambia awali, katika michezo ambayo sisi natusumbua tukiwa mkoani Mbeya, ikiwa mkoani Mbeya ni Mbeya City. Toa kipindi hiko Mbeya City inapanda daraja. Msimu Mbeya City inapanda daraja kwa timu ya kwanza kucheza nayo ilikuwa Yanga Afrika. Na nilikuwa ninaambia tukapata alama moja. Kwa hiyo ni timu ambayo imejipambanua kucheza na Yanga, ni timu ambayo inapunguka kweli. Lakini nina imani kwa sababu wao walikuwa chini, sisi tukawa tuko juu. Watapambana katika wanavyoweza, lakini mwisho wa siku Yanga Afrika tutaibuka na ushindi tu. Yaani watake wasitake. Tunajua ligi ya mwaka huu sio ligi masiara na sio ligi ya kupoteza alama mwanzoni. Lazima ucheke kata zako vizuri ili uwe bingwa. Na sisi tuna deni. Kwa sababu hata maneno yanayokuja kwamba Yanga icheze vizuri, hatushindanishwi na timu ya mtu, tunashindanishwa na Yanga yenyewe. Kwa hiyo tuna imani kwamba kioo cha jamii kinatuangalia Yanga Afrika tumecheza vipi, tumefanikiwa vipi, ili wengine wajifunze kupitia kwetu sisi. Lakini na imani mchezo utakuwa mzuri, mwisho wa siku Yanga Afrika itatoka na alama tatu.
Dakika 90 unatamani kikosi cha Dar es Salaam Africans kiweje?
Kwanza kuzungumzia kwenye kikosi, ishaonyesha mwalimu wetu ni mwalimu ambaye kwenye kikosi hatabiriki tena. Na kama alivyosema, mchezaji ambaye anafanya vizuri mazoezini katika siku ambayo anafikia kwenye mchezo ndio ambaye atampanga. Na imani tumeona katika ndani ya mechi mbili mwalimu kila tulichokiwaza sisi kwenye timu yake hakipo. Tuliwaza ataingia Doumbia kikosi cha kwanza lakini hakuingia. Celestine Ukua hakuingia. Kwa hiyo mwisho wa siku tumwachie mwalimu kikosi tulichopangia, sisi mujibu wetu kukiunga mkono, kuishangilia timu yetu ili tupate mafanikio tunayohitaji 25 26.
Kutotabirika kwa kikosi maana yake ndio kinawapa ugumu sana mashabiki wa Dar es Salaam Africans.
Nadhani mwalimu, nadhani tumpe muda kwa sababu hakuna timu ambayo duniani haina kikosi cha kwanza. Hata kama utakuwa na player wazuri vipi, lazima kikosi cha kwanza uwe nacho. Lakini kwa sababu anasema yeye bado yupo kwenye ndani ya kuangalia ni nani acheze na nani, yani kwa hapa tulipo tumpe nafasi. Lakini baadaye nina imani mwalimu wetu atakuwa na kikosi cha kwanza ambapo kila mwana Yanga anajua leo ataanza fulani, labda kutakuwa na mabadiliko ni machache sana. Lakini kwa sasa mwalimu hajatuonyesha kikosi cha kwanza anaanza na nani, anamaliza na nani. Tumpe nafasi aangalie mwalimu ndani ya mechi hizi tatu, na imani atapata kikosi cha kwanza kila ambacho yeye anaamini huyu na huyu nikianza nao timu yangu itakuwa kwenye ubora 70%.
Wakati mnaendelea kumpa muda ndio wakati ambao mashabiki mnatumia nguvu kubwa sana kumuelezea kocha kuliko ubora wa kikosi.
Mashabiki wale ambao wao wanaona kumzungumzia kocha wakati huu Ni nafasi yao, lakini mimi binafsi sijafika pa kumlaumu mwalimu wala pa kumsema mwalimu mbaya, kwa sababu mwisho wa siku wachezaji wa Yanga ni wote wa kwetu, alafu bado timu yetu ina quality kubwa sana ya wachezaji.
Kuna ambao wanamzungumzia kwa mazuri kumtetea, kuna ambao wanamzungumzia kwa mabaya, lakini yote ni kutokana na performance ambayo inaonekana kwa wachezaji wake.
Ndio nasema kama nilivyokuambia, maoni ya mtu yakatazwa. Hatutaki tufikie kule kwenye kupigana bakola, kwa sababu kila mmoja ana maono yake. Mimi binafsi kuuliza kama Chamunda, sijaona mwalimu kaanza kumlaumu pa kumtumia madongo pa kwanza, yaani mpaka mwalimu yeye anafikia kujua kwamba kuna baadhi ya mashabiki wa Yanga Afrika na wachambuzi wanazungumzia Yanga icheze vizuri, lakini mwisho wa siku ndo mpira, kila mwalimu ana nyakati. Mwalimu wetu bado ana muda mchache sana na timu, lazima ajue tabia za wachezaji, ajue huyu ana tabia gani. Huyo mchezaji ana tabia mbaya, lakini sababu sisi tukae na wachezaji kwa sababu hatujui. Lakini mwalimu kuna wakati anaweza akamtoa mchezaji kwa sababu akamjua kwamba huyu nikimfanyia sababu nikimtoa ana mauzi, huyu nikimtoa kwenye sababu anakuwa iko hivi. Huu ndo wakati ambao wa kusoma wachezaji wake. Mimi nikaa nilivyokuambia Mula kwamba mwalimu huyu apata bahati mbaya moja kwamba sio kama walimu waliopita. Walimu waliopita walikuwa wanaingia walimu, lakini timu ni ile ile. Mwalimu huyu amekuja ameingiza na maingizo mapya, na maana maingizo mapya lazima ajue jinsi gani ya kuishi na wachezaji wapya na ambao walioingia. Lakini mwisho wa siku mashabiki tunaanza kutaka kumlaumu mwalimu wetu ambapo kabla hata bado. Lakini na imani tutafanikiwa, tutarudi pamoja, tutashangilia mwalimu wetu atatufanyia vizuri kwenye timu yetu.
Mnatamani kuliona mfano wa muundo wa pila la gusa achia twende kwao kuanzia mechi ya leo,
Kwanza imani yangu mimi, walimu falsafa hazifanani. Mimi nakwambia kila siku
lakini mnatamani kuona mpira kama ule.
kuona mpira mzuri nalo jambo zuri na sawa, yaani kucheza timu kuanzia dakika ya kwanza mpaka dakika 90 jambo zuri, lakini bado kama kwamba kila mwalimu ana falsafa yake. Kuna mwalimu mwingine mpira ile uliosema wewe kwake sio falsafa yake, kwake kikubwa ni matokeo. Kwa hiyo sisi Yanga tuanze kulalamika pale ambapo tunakosa matokeo, lakini mpira ambao anaochezesha mwalimu bado ndio mwalimu alichaguliwa. Lakini na imani viongozi wetu Yanga wazasikia.
Tuendelee kulishuhudia pila magimbi
Mimi sijaliona pira magimbi, naona pira mzuri ambao tunacheza. Sababu kama dakika 5 tunacheza vibaya, dakika 5 tunacheza vizuri, ni mpira wa kawaida. Kila timu tunaona hata Ulaya, timu kipindi cha kwanza inaingia vibaya, kipindi cha pili ikabadilika. Yeye tunataka ule mpira ambao uendelezwe, ambao ukianza dakika ya kwanza mpaka 90 timu inachanganya. Hilo ndio linakuja hilo, bado analifanyia kazi mwalimu kwenye viwanja vya mazoezi.
wakati timu linachanganya, lakini mnalivumilia pila magimbi.
Hakuna magimbi nakwambia, sisi hatuna pira magimbi. Mpira mimi sijaona bado Yanga haijakuwa na mpira butubutu. Unapozungumzia magimbi ni mpira butubutu, piga twende, piga twende. Sio kweli. Yanga inaanza nyuma, Diarra anaanza, anachukua Dika anachukua mpira, sio tunatembea. Goli la juzi leo mbele kwa hiyo kwa butu goli la kwanza.
Lakini kipindi cha kwanza mnaishi bila amani.
Ah, mimi sijawahi kuishi bila amani. Kwani na imani timu yangu naiamini. Kwa timu gani ambayo inaninyima amani? Wewe unavyoona yeye kwa hapa sasa hivi timu gani ambayo inaninyima? Yaani sisi leo tunacheza mpira Mbeya City tunyime watu nyume amani kweli? Hilo jambo ambalo haliwezekani.